Hayawi hayawi mwishowe huwa.
Yapi hayo?
Hayawi hayawi mwishowe huwa, vuta ni kuvute, vuta ni kuvute. Haya, ripoti ya BBI ndio hiyo sasa.
Haya alikuwa ashakuwa.
Ikapigiwa kura.
Wajua mengine Melody ni kutufunga macho tu.
Ripoti ya BBI ikapigiwa kura bungeni.
Hawa walikuwa na wacha nikwambie Melody.
Yeah.
Hii ilikuwa inafaa ipite day one. Hawa viongozi ni kutufunga macho. Ukweli usemwe, ikiwa kulikuwa na handshake Baba na Uhuru, na tunajua kama ilipitishwa huko kwa kaunti tu kirahisi rahisi Melody. Hawa walikuwa wanapiga story tu huko kutufunga macho.
Eh?
Ukiona vile walipitisha, si wangepitisha tu siku ya kwanza?
Kama ili it is true. Si ndio? Ni nini kutusumbua na muda?
Manake nilikuwa naangalia gazeti, tutachambua baadaye, lakini nasema legislators across the political divide spoke strongly against at least 10 issues in the bill.
Uh-huh.
Yaani viongozi wote kutoka pande walikuwa wanapinga mambo karibu 10 kwenye BBI, lakini wakati wa kupitisha.
Wote walikuja pamoja. Wakati wa kupiga kura walipiga kura. Alafu viongozi wetu si wanajua kutambiana mle bungeni.
So what does it mean when you look at it? Ikiwa mnasema kwamba kuna 10 issues ndani ya hii bill, but you go ahead and pass the bill, what are you telling mwananchi? Waiangushe ama? Ikiwa nyinyi mmesema there are 10 issues here, but ikifika kupiga kura mnapitisha.
Yaani kwamba kuna masuala tata humu ndani na si swala moja wala mbili wala tatu, zafikia 10.
Hey.
Haya ni masuala tata, lakini tunapitisha tu.
Asante wa viongozi, asante viongozi.
Wakenya tusubiri tu sasa.
Lakini vile imepita hivyo, niulize Melody, kuna Mkenya atapinga?
Hakuna Mkenya si Wakenya tusubiri tu.
Watapitisha. Tusonge mbele sasa.
Ya maisha yasonge mbele.
Eh? Eh?
Wakenya tusubiri tu ripoti ije, kura ipigwe, tusonge mbele na maisha.
Kweli hiyo ndio umesema?
Tusubiri ripoti ije, wa kupiga kura wapige kura tafadhali, alafu tusonge na maisha.
Kama wamejadiliana wakabishana hivyo vile wamebishana, karibu wengine walimana mangumi, lakini wamepitisha hivyo hivyo.
Wakisema kwamba kuna matatizo hapo ndani, lakini ipite.
So hata ikikuja kwa mwananchi,
What do you mean?
pitisha tu.
Sijasema pitisha usipitishe, piga kura.
Wewe ni mjanja.
Ama wapitishe tu.
Nimekuona, nilidhani utaongoza kampeni za yes ama no. Kumbe let the people decide.
No, nimesema wapige kura. I tell you, mimi ni mwanahabari Ateya.
Asante Melody. Ni gumzo mtaani.
Wacha tu ije. Wacha ije, wa kupiga kura wapige kura, alafu maisha yaendelee. Keyword ni baada ya hapo maisha yaendelee.
Hey, BBI.
BBI.
Kuna watu wakiongea hautadhani hata wanaweza sema yes ama no.
Hata baada ya watu kuonekana kwamba wanafinyiliwa chini, baadhi ya viongozi kupata kwamba wanahangaishwa, ikatokea.